Kuna hili swala ambalo linaendelea kwenye mitandao kuhusiana na Muna Love. Wengi wamekuwa wakijiuliza Muna imekuwaje? Muna ameposti kwenye Instagram, ameposti maneno ya huzuni kuonyesha kuumizwa sana na kitu ambacho kinamtokea kuhusu mtoto wake wa sasa. Wote tunafahamu ya kwamba Muna alipoteza mtoto wake wa kwanza ambaye anafahamika kwa jina la Patrick. Alifariki akiwa tu kijana mkubwa tu, mtoto niseme kijana, bado alikuwa mtoto mdogo. Alikuwa kama na miaka 10 hivi na alifariki yule mtoto kutokana na sababu ambazo siwezi nikazielezea hapa. Ni mazingira ya kutatanisha. So baada ya miaka kupita kama 4 5, Muna akazaa mtoto wake mwingine ambaye yupo naye kwa sasa hivi. Mtoto mdogo naye pia ni wa kiume. Lakini bwana Muna amefungua kupitia akaunti yake ya Instagram na kuposti clip ya kuonesha kama vile anaumia. Kuna wakati ambao anapitia wakati mgumu sana, ni mtoto wake hayupo salama. Yaani ameomba Mungu kwamba Mungu niachie angalau hata huyu nipate furaha. Yaani kama vile mwanae yupo katika hali mbaya sana, anaweza kampoteza. So ameibua taharuki kubwa sana, watu wakashtuka, imekuwaje Muna anazungumza maneno kama haya, imekuwaje? Watu wakatamani kujua, na wengi ambao walikuwa wafahamu. Lakini ukweli ni kwamba Muna kilichomkuta, sijui niseme anatafuta attention kwa watu, sijui nizungumzaje, lakini yeye ndo mzazi anajua uchungu wa mtoto. Naweza nikasema anatafuta attention, kumbe jambo liko very serious. Iko hivi, Muna bwana mwanae amekuwa akinyonya sana kidole. Kidole, unajua tu kunyonya vidole vile. Kwa mtoto wa Muna amekuwa akinyonya sana vidole, ananyonya sana vidole, ile hali ilikuwa inamkera Muna. Unajua na inasemekana hata kwa wazazi wakubwa waliotangulia wanasema kwamba jamani, mtoto akiwa ananyonya vidole hata akili yake kidogo inakuwaga inasumbua baadaye usipomuwahi kumkataza, kwa sababu anakuwa akili zao zinakuwaga nzito. So Muna akajitahidi kupambana na hiyo hali, kwani mwanae ananyonya vidole, akajitahidi kumzuia, akafanya method mbalimbali ikashindikana. Kuna akampeleka hospitali. Kumpeleka hospitali, kuna kitu ambacho akafungwa kwenye mkono hapa, ili mtoto asinyonye kidole. Sasa akashangaa tu muda umepita, mtoto akaanza kulia, mtoto akawa analia sana, analia. Ni kuaje? Mbona sio kawaida, mtoto analia, analia, analia kweli kweli. So akawa anajiuliza imekuwaje? Ndio vile anaposti, jamani Mungu, sijui mtoto wangu sijui hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Amechanganyikiwa. Sasa kama unavyojua mashabiki nao wanazidi kuchanganyikiwa kutokana na ile hali ambayo imetokea. So ikaibua mtafaruku mkubwa, Muna anapitia kitu gani? Akaposti tu yale maneno ya kulialia kuonyesha kama vile anaumizwa. Hata mimi pia nilishtuka na kuumia, nikasema jamani Muna, Mungu amsaidie kama mwanae anaumwa ili aweze kufanyeje, aweze kupona. Hali ikazidi kuwa mbaya. Mwisho wa siku bwana mtoto akataka kulialia, kucheza cheza, kile kidude ambacho kilikuwa kimefungwa hapa kikatoka. Baada ya kuona hivyo Muna akashtuka. Yaani kidole inaonekana kama vile kidole kimeanza kuoza, kimeanza kutoa harufu na kimejaa maji. Kama mnafahamu kwa wale ambao mshawahi kubanwa na mlango, mnaelewa namna ambavyo kidole kinakuwa, yani kimebadilika rangi, kucha kama imeoza na kimejaa maji na kinatoa harufu. Muna kuna vile akashtuka kuona kwamba kile kitu ambacho alikifanya kimemletea madhara mtoto, na ndio sababu ambayo imefanya mtoto awe analialia. Yaani mtoto analia muda wote, too much, imekuwaje? Kumbe kile kitu ambacho alimfunga mtoto hapa kimemletea affection, yani kimemzuru mtoto na kumletea changamoto, sawa, akawa anasikia maumivu. So baada ya pale Muna akamchukua mtoto akapeleka hospitali, ameweka mambo sawa, sasa hivi mtoto wake yupo okay jamani. Sawa. Mimi naona ni jambo la kawaida. La kawaida, yani hakutakiwa kuleta mitandaoni kwa sababu yeye ni superstar na watu wengi ambao wanamtazama. Ni kweli tumejifunza kuhusiana na malezi ya watoto, lakini ile attention ambayo aliweka mwanzoni, vyombo vya habari kila mtu ni Muna, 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 ndio kajua mtoto wake anaumwa serious ile kama kilichomkuta kwa Patrick anaenda kumpoteza mtoto. Lakini kumbe ni jambo la kawaida tu ambalo yeye mwenyewe ilibidi alisolve liishe, kaleta kwenye mitandao, limempa attention. Sasa sijui niseme alikuwa anatafuta kiki, sijui ni serious issue, sijui sawa. Lakini alichokifanya Muna amekosea kuleta jambo kama lile mtandaoni. Angesubiri kae sawa ndio aje awasimulie watu kama story ili wajifunze. Sawa. Na kwa wale ambao mnamfuatilia Binti Kigoma amelizungumzia zaidi hili swala na kusema kwamba huko mbele mbele jamani, katika malezi ya watoto, mtoto usimveshe mapampasi ovyo kila mara, upo naye nyumbani, mwache mtoto awe huru apumue, hata kule Umoja wa Mataifa Ikulu kupate hewa. Upo naye nyumbani umemvesha mapampasi. Usiku mtoto umemvesha mapampasi, muache. Inapeleka affection kwa mtoto. Labda unamtoka unaenda sehemu na mtoto unamvesha pampers. Akiwepo nyumbani jamani, kae naye karibu. Sawa, mkamsikize Binti Kigoma amezungumza zaidi katika hili swala. Kwa hiyo ninachokizungumzia ni kwamba jamani, Muna Love amekosea kuleta hili swala mtandaoni Instagram, limeibua mshtuko mkubwa sana kwa watu. Wamejiuliza Muna imekuwaje? Muna anapitia wakati gani? Muna imekuwaje? Kumbe ni swala ambalo yeye mwenyewe angeweza kulisolve na likaisha. Ndio hivyo bwana, Muna kilichomkuta ni kwamba mtoto wake alimfunga kile kidude Cha kuacha kunyonya vidole, mwisho wa siku kimemletea madhara. Jamani, waacheni watoto, kama anywe kidole muache, akishakuwa utamkataza akiwa anajielewa kwamba jamani, mwanangu kunyonya kidole sio kitu kizuri, atakuja ataacha. Mwisho wa siku asingejua Muna mtoto kile kidole kisingetoka, mwisho wa siku kidole kingeoza, maybe kingemkuta kitu kingine kibaya zaidi. Umeona eh? Kwa habari zote na matukio, hii ni Yusko TV na mimi ni Yusko the Boss. Usisahau kutufollow, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Bye bye.